Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, leo tutaelezea faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Qalam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaq. Sura hii anasema man katabaha min awwaliha ila qawlihi ma lam ya'lam, mtu yoyote atakayeandika sura hii iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaqa iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Ukiandika sura hii kwenye karatasi kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5 kwa zafarani, akasema ukishaandika sura hii kwa zafarani, ile karatasi ukaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale akanywa mama ambaye hajapata kizazi, fa innaha yuladu, hakika mama huyo atazaa, au fa innaha talida, hakika mama huyo atajifungua na atazaa. Mtu yeyote atakayeandika sura hii kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5 kwenye karatasi, kisha karatasi ile kwa zafarani akaitia katika chombo cha maji, kisha maji yale yakanywa mama ambaye hana kizazi, yani hajapata mtoto, fa innaha talida, hakika mama huyo atapata mimba na atazaa mtoto kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sharti wayakunu lkatibu, na huyu anayeandika hii sura hii kwanza tahiran, awe yuko tohara, yani awe na udhu. Pia swaiman, awe kafunga siku hiyo. Mfano, mimi kesho nataka nifanye kazi hii, niandike sura hii kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 5, basi nitie nia kwamba kesho mimi nitafunga, kisha niwe tohara kesho wakati ninapotaka kuandika hii sura. Kwa utafunga siku ya kesho, kisha utatia udhu wako vizuri muda wote, kisha ndipo utaandika hii sura kwenye karatasi kwa zafarani, hali ya kuwa umefunga, hali ya kuwa uko tohara. Tuko pamoja? Kisha karatasi ile utaitia katika chombo cha maji, kisha yale maji yale atakunywa mama ambaye hajapata mtoto, fa innaha talidat, hakika mama huyo atapata mtoto na atazaa na atajifungua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni faida ya kwanza, Iqra hiyo aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Lakini faida ya pili pia akasema, waman sharibahu ala riqi, na mtu yoyote mwingine ambaye si yule mwanamke, mtu mwingine akinywa maji hayo mapema, ala riqi, yani asubuhi mapema pale kabla ya kula chochote, ukinywa maji hayo mtu mwingine, asema razaqahu Allahu alhifdha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa hifadhi, utakuwa ni mtu wa hifadhi. Lakini pia wasafaun adhahnu, na atakupa akili nzuri. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema akili ambayo fauka ma yusuf, akili ambayo zaidi ya mtu mwenye kusifiwa. Kwa mtu yote atakayekunywa maji haya, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza atampa hifdhi, lakini pia atampa akili nyingi, akili ambazo mtu yoyote lazima azisifu. Kwa mama mjamzito atatumia ile ya kwanza, na mtu yoyote ambaye anataka awe na hifdhi katika akili yake, basi atakunywa maji yale yale ambaye anakunywa yule mama mjamzito, yeye pia atakunywa. Allah atamjalia hifdhi na atamjalia akili sana. Hizi sana wafanyeni watoto wadogo ambao wanasoma madrasa, wanasoma shule, wanasoma maskuli, wanasoma high school, ili na wao wapate hifdhi. Kwa mama mjamzito ambaye mama ambaye hapati ujauzito afanyiwe hiyo ya kwanza, iandike kwenye karatasi hali ya kuwa uko tohara, hali ya kuwa umefunga siku hiyo, kisha karatasi ile itie katika chombo cha maji, kisha yale maji yale utampa anywe mama ambaye hazai. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atazaa mama huyo na atapata ujauzito. Atakunywa kwa muda wa siku 30 mfululizo, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku 30. Atakunywa kikombe cha chai kutwa mara 3. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo yake tena vizuri na atapata ujauzito na atazaa mwanamke huyo. Inshallah, ukihitaji kuungwa kwenye grupu la WhatsApp.
Ili upate vitu kama hivi, nitumie SMS kwa namba hizi za 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili nikuunge kwenye grupu langu la WhatsApp upate vitu kama hivi na upate kuuliza maswali ambayo yanahusu mambo ya tiba na mambo mengine ya adhkar na mambo ya ibada. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.